Stupid team.
Watazama wataka tajiri.
Yeah.
Mboto, tumemwona kabla mchezo Tuisila Kisinda TK Master Turbo akipokewa kwa shangwe kubwa sana na nyinyi mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini tunajua kuna sakata kubwa sana lililohusisha TFF pamoja na nyinyi Yanga. TFF anasema Tuisila hawezi kupata leseni na kutumikia kwenye ligi kwa sababu anakuwa mchezaji wa 13. Lakini Yanga wanasema sisi tunataka aondolewe Kambole, baki Tuisila Kisinda. Nataka utuambie wewe shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga hapa katikati, hebu tia neno.
Nafikiri viongozi watakuwa wanalitazama ili kwa undani zaidi. Viongozi wangu watakuwa wanalitazama kwa undani zaidi. Wakishalitazama ili kwa undani na upeo wa juu zaidi, watagundua kabisa kwamba kuna jambo gani. Ikishindikana, Tuisila anaweza akasajiliwa, lakini akabaki pale pembeni mpaka dirisha dogo, kama hao wataweza kufanya fitna, kwa sababu tulishafanya vizuri ikiwa Tuisila hakuwepo. Umeshanielewa? Dirisha dogo haliko mbali. Kwa hiyo maumivu ya kichwa huanza pole pole. Maumivu si mzaha, na matibabu yake ni lazima ya haraka na yenye kufaa. Unalikumbuka hilo tangazo? Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa hiyo binafsi niseme tu uongozi wao wanajua nini wanachokifanya. Ikitokea wakaona kabisa kwamba hapa Tuisila anatakiwa kucheza, basi wanaweza wakamchukua wakaweka wakarudi tu kwa TFF, jamani fanyeni hivi kwa sababu tunaogopa wasije wakafungia TFF wakawi tena kufungia. Ili la Manara kuzungumzia habari za Mwakinyo tu, na wasiwasi wanaweza wakamwambia wewe kwa sababu umemsema Mwakinyo unaweza ukafungiwa miaka miwili tena, unaweza ukafanya hivi kwa sababu TFF unawajua. Pia napenda ni kupitia vyombo vyenu vya habari, naomba niseme hili neno. Sawa bana, hizi bana kuna watu wengi wameongea, imegusa mdomo wangu. Umeelewa? Kiukweli kuna shida kwenye swala la ulinzi kwenye huu uwanja. Kuna shida na sio ndogo, ni kubwa sana sana sana. Kuna watu wanakula rushwa. Mimi natamani wakuu wa rushwa wale TAKUKURU wasimame, wajaribu kuweka wale mashushushu wao, watengeneze mazingira. Kuna watu wanakata tiketi za shilingi 5,000 wanaenda kukaa kwenye tiketi za shilingi 10,000 hadi 20,000, na wanaenda kukaa kwa kulipa shilingi 2,000 au 1,000. Wanaenda wanamfinyia mtu pale pembeni, wale walinzi wanawafinyia ili waingie, kwa sababu utashangaa kwamba kama mechi ya Simba na Yanga tuliambiwa VIPB imejaa kabisa. Yani kununua ununui ticket, lakini ukiingia pale unakuta watu wamekaa mpaka kwenye mistari ile, kwenye njia zile ambazo za kupita. Sasa unajiuliza hao watu wametokea wapi? Ina maana kuna pesa wanayolipa pembeni. Kwa hiyo kuna watu ambao wenye haki ya kuweza kukaa kwenye baadhi ya siti wanashindwa kukaa kwa wakati. Kwa hiyo naomba hili mulifikishe. Kama hili swala la ulinzi wa uwanja liko chini ya TFF, basi TFF washughulikie na waweze kusimamia hili swala, kwa sababu walinzi wao wanakula rushwa. Na kama wanabisha basi wasimame nao, kama watabisha wasimame wawaweke walinzi wao, na kama wakistuka hao walinzi waliowekwa pale kwamba wanavyopokea rushwa, wakihisi kabisa kuna watu wa TAKUKURU wamewekwa, utaona pale kwenye zile VIPB hata kwenye mistari watu hawatokaa kabisa na kwa kutulia.
Penalty ya mchongo anasema. Penalty ya mchongo leo anasema ile
Penalti ya mchongo ya kwetu
mlokosa.
binafsi, na ndio maana pia naweza nikamwomba Mungu na namshukuru Mungu kwa kitendo cha kukosa ile penalti, kwa sababu pia tungeshinda ingekuwa mengi zaidi kuliko hata hili. Sasa hivi inasemwa ya mchongo, lakini tungeshinda ingeambiwa ya mchongoma. Kwa hiyo ina maana wangeongeza baadhi ya maneno na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo binafsi niseme sisi kama Young Africans, ile penalti kama sisi ambazo huwa zinazotutokea, wachezaji wetu wanachezewa garafu, waandishi hampati kuzungumza. Leo kachezewa Dickson Job, waandishi hampati kuzungumza, hamtaki kuuliza swali kwamba Dickson Job lakini mkishasema tu ni penalty ya mchongo kweli tutasema haya basi ya mchongo.
Ilikuwa linafuata hilo.
Mbona tuna vitu vingine tunakosewa hamvizungumzi?
Haya, zungumzia Sospeter Bajana, kitendo chake kile unakizungumziaje?
Ni marefa tu hawa, sasa ndio tuna marefa wa mchongo. Ukiwaita hawa marefa ni wa mchongo, mimi nitakiri na nitakubali na hawa ndio wanaofanya upumbavu mwingi sana ambao unaouona, na vitu vingi ambavyo unavyoviona vinasumbua na vinaleta shida, ni kwa sababu tu hiyo habari.
Unatoa penalty za mchongo
Kwa hiyo marefa wetu wana shida kidogo. Bado mimi naendelea tena kumuomba GSM, siku ya wananchi au wiki ya wananchi, ningetamani marefa wasitoke Tanzania. Yaani hizi dili hizi za mechi mechi wasiwe wanachezesha wao, hata kama tunacheza mechi kule kwetu wapi Avic Town, marefa wasitoke hapa. Iwe radhi kama inawezekana tutangaziwe hata kwenye vyombo vya habari kwamba tuweze kuchanga sisi, refa anatakiwa kutoka wapi Rwanda, nauli bei gani kiasi hiki, tutachanga hata bukubuku, tuko wananchi wangapi? Kwa hiyo hawa marefa hawa pia kingine kinacho nani ni kuwabeba beba na kuwaenda tu namna hiyo. Yeah.
Ya mwisho ya fainali ya FA Arusha, mechi dakika 90 ilisha 3-3, si ndio? Lakini tunakumbuka wiki ya Mwananchi 2-2 hapa na Vipers, si ndio? Ngao Jamii 2-1 mnashinda Yanga hapa, si ndio? Game ya kwanza ya ligi Polisi Tanzania 2-1, si ndio? Mpaka sasa Djigui Diarra akakota nyavuni kama goli 7 hivi. Wapo unahoji
Kufungwa hata angefungwa 100,000. Kipindi hicho ilikuwa kwanza tumechukua kombe, lakini ngao ya jamii 2-1, lakini bado tumechukua tena hiyo ngao. Na hii wiki ya wananchi ndio wiki yetu, ndio iliyotufanya sisi kuwafanya hao jamaa makolo kuingia kwa kujiamini na kuweza kushinda mechi zao, goli zao mbili kwa ile timu waliocheza nayo. St George ni timu ya 9 kwao na ni timu ya kanisa, ni timu ambayo ina muunganiko, ni timu ya kanisa.
Ya kanisa Una maana gani?
St George ni Mtakatifu George, ni kama vile Saint Maria, Saint Anton, Saint nini, na wale pia nao ni watu ambao wenye hayo hayo. Ni timu ambayo wameenda kuichukua ili wapate kushinda, na ndio kosa lililowafanya kwamba wameshinda goli mbili wakaamini wataifunga Yanga, kumbe wamesahau kwamba wamecheza na timu ya nafasi ya 9. Sisi Yanga tulicheza na timu ya nafasi ya kwanza, ambayo ile nafasi ya kwanza ndio hao waliocheza juzi na Taifa Stars.
Mechi ya mwisho ya fainali ya FA Arusha, mechi dakika 90 ilisha 3-3, si ndio? Lakini tunakumbuka wiki ya Mwananchi 2-2 hapa na Vipers, si ndio? Ngao Jamii 2-1 mnashinda Yanga hapa, si ndio? Game ya kwanza ya ligi Polisi Tanzania 2-1, si ndio? Mpaka sasa Djigui Diarra akakota nyavuni kama goli 7 hivi. Wapo unaoji
Kufungwa hata angefungwa 100,000. Kipindi hicho ilikuwa kwanza tumechukua kombe, lakini ngao ya jamii 2-1, lakini bado tumechukua tena hiyo ngao. Na hii wiki ya wananchi ndio wiki yetu, ndio iliyotufanya sisi kuwafanya hao jamaa makolo kuingia kwa kujiamini na kuweza kushinda mechi zao, goli zao mbili kwa ile timu waliocheza nayo. St George ni timu ya 9 kwao na ni timu ya kanisa, ni timu ambayo ina muunganiko, ni timu ya kanisa.
ya kanisa Una maana gani?
St George ni Mtakatifu George, ni kama vile Saint Maria, Saint Anton, Saint nini, na wale pia nao ni watu ambao wenye hayo hayo. Ni timu ambayo wameenda kuichukua ili wapate kushinda, na ndio kosa lililowafanya kwamba wameshinda goli mbili wakaamini wataifunga Yanga, kumbe wamesahau kwamba wamecheza na timu ya nafasi ya 9. Sisi Yanga tulicheza na timu ya nafasi ya kwanza, ambayo ile nafasi ya kwanza ndio hao waliocheza juzi na Taifa Stars.
Mechi ya mwisho ya fainali ya FA Arusha, mechi dakika 90 ilisha 3-3, si ndio? Lakini tunakumbuka wiki ya Mwananchi 2-2 hapa na Vipers, si ndio? Ngao Jamii 2-1 mnashinda Yanga hapa, si ndio? Game ya kwanza ya ligi Polisi Tanzania 2-1, si ndio? Mpaka sasa Djigui Diarra akakota nyavuni kama goli 7 hivi. Wapo unaoji
Kufungwa hata angefungwa 100,000. Kipindi hicho ilikuwa kwanza tumechukua kombe, lakini ngao ya jamii 2-1, lakini bado tumechukua tena hiyo ngao. Na hii wiki ya wananchi ndio wiki yetu, ndio iliyotufanya sisi kuwafanya hao jamaa makolo kuingia kwa kujiamini na kuweza kushinda mechi zao, goli zao mbili kwa ile timu waliocheza nayo. St George ni timu ya 9 kwao na ni timu ya kanisa, ni timu ambayo ina muunganiko, ni timu ya kanisa.
ya kanisa Una maana gani?
St George ni Mtakatifu George, ni kama vile Saint Maria, Saint Anton, Saint nini, na wale pia nao ni watu ambao wenye hayo hayo. Ni timu ambayo wameenda kuichukua ili wapate kushinda, na ndio kosa lililowafanya kwamba wameshinda goli mbili wakaamini wataifunga Yanga, kumbe wamesahau kwamba wamecheza na timu ya nafasi ya 9. Sisi Yanga tulicheza na timu ya nafasi ya kwanza, ambayo ile nafasi ya kwanza ndio hao waliocheza juzi na Taifa Stars.
Mechi ya mwisho ya fainali ya FA Arusha, mechi dakika 90 ilisha 3-3, si ndio? Lakini tunakumbuka wiki ya Mwananchi 2-2 hapa na Vipers, si ndio? Ngao Jamii 2-1 mnashinda Yanga hapa, si ndio? Game ya kwanza ya ligi Polisi Tanzania 2-1, si ndio? Mpaka sasa Djigui Diarra akakota nyavuni kama goli 7 hivi. Wapo unaoji
Kufungwa hata angefungwa 100,000. Kipindi hicho ilikuwa kwanza tumechukua kombe, lakini ngao ya jamii 2-1, lakini bado tumechukua tena hiyo ngao. Na hii wiki ya wananchi ndio wiki yetu, ndio iliyotufanya sisi kuwafanya hao jamaa makolo kuingia kwa kujiamini na kuweza kushinda mechi zao, goli zao mbili kwa ile timu waliocheza nayo. St George ni timu ya 9 kwao na ni timu ya kanisa, ni timu ambayo ina muunganiko, ni timu ya kanisa.
ya kanisa Una maana gani?
St George ni Mtakatifu George, ni kama vile Saint Maria, Saint Anton, Saint nini, na wale pia nao ni watu ambao wenye hayo hayo. Ni timu ambayo wameenda kuichukua ili wapate kushinda, na ndio kosa lililowafanya kwamba wameshinda goli mbili wakaamini wataifunga Yanga, kumbe wamesahau kwamba wamecheza na timu ya nafasi ya 9. Sisi Yanga tulicheza na timu ya nafasi ya kwanza, ambayo ile nafasi ya kwanza ndio hao waliocheza juzi na Taifa Stars.